Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapenda kuwashukuru ndugu watazamaji wote kupitia channel yangu ya YouTube na kwa masomo yale ambalo nilianza pamoja na nyinyi kuzungumzia masuala ya maandalizi na maboresho ya mahusiano ya wanandoa. Na hapa tuliangalia kipengele kimoja cha zawadi, na wakati tunaangalia kipengele cha zawadi tulipata nafasi nzuri ya kuona namna gani zawadi zinaweza zikakutengenezea mahusiano yako kuwa mazuri, kumbukumbu nzuri, kuonyesha upendo wa hali ya juu, lakini pia matamanio na mapendeleo ya wanawake juu ya swala la zawadi, namna ambavyo inaweza ikatengeneza mahusiano mazuri katikati ya wanandoa na mambo ya muhimu ambayo yanapaswa kuyazingatia katika maisha kwenye swala zima la mahusiano. Na siku ya leo mpendo wangu, ningependa niende kipengele cha pili ambacho kinazungumzia mahusiano mazuri yanayojenga ushirika wa ndoa. Mahusiano mazuri yanayojenga ushirika wa ndoa itazungumzia vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni kile ambacho kinazungumza ushirikishwaji wa wanandoa juu ya shughuli za kila siku. Katika mahusiano mazuri yaliyojengwa kwenye ushirika wa wanandoa, moja ya jambo linaloweza kutengeneza mazingira ya huo ushirika kukaa vizuri ni ushirikishwaji wa mwanandoa katika shughuli za kila siku katika familia au katika ndoa yao. Na hapa tunazungumzia shughuli mbalimbali zikiwemo mambo ya kiuchumi. Mara nyingi unakuta shughuli za kiuchumi zinatafsiriwa sana kuwa kwamba zinafanywa na wanaume tu na wanawake unakuta hawawezi kushirikishwa kwenye masuala ya kiuchumi. Na kukuta mwanamke ni kama yeye ni muhitaji anayepaswa kupewa na kuhudumiwa kwa kila kitu ambacho mwanaume anakitafuta. Lakini mimi napenda kusema hata kama ni shughuli ambazo mwanaume anazifanya, lakini mkeo anapaswa kujua shughuli unazozifanya zinakuingizia nini, zina changamoto gani na zina vitu gani. Inamrahisishia yeye kukuombea, lakini kujua mzigo na kazi ulizonazo unapomaliza kuja aweze kushiriki kushare pamoja na wewe. Lakini pia zana ya kumfanya mwanamke kuwa tegemezi ni jambo ambalo pia linaharibu uchumi wa familia nyingi, kwamba hasa pindi mwanaume anapopata changamoto ya kiuchumi au inapotokea pengine ajali, akawa pengine hawezi kufanya shughuli za kiuchumi na changamoto zingine mbalimbali zinaweza kutokea, unakuta mama hana ile experience ya kuendesha hizo shughuli za kiuchumi, zinakuwa ziko mikononi tu mwa baba. Kwa hiyo unakuta familia inayumba, familia inapata shida, familia inaingia kwenye umaskini, familia inaingia kwenye uhitaji mkubwa. Kwa hiyo katika masuala ya ushirikishwaji wa wanandoa katika dhana nzima ya swala la kiuchumi, mimi ninapenda kukushauri na kukufanya kwamba usimfanye mwanamke akawa tegemezi. Mshirikishe katika shughuli zako mbalimbali unazozifanya za kifamilia, na hata kama ni ngumu na ni za mbali, pengine katika mazingira ya ajira na nini, mtengenezee mazingira ambayo at least anaweza kuwa sehemu ya mchango wa uchumi wa familia, hata kama ukipata changamoto yoyote, kwa sababu hata kama ni kazini huwa kunatokea shida, unaweza ukasimamishwa kwa muda na usilipwe chochote. Huo muda familia inakula nini? Unakuta mama kama ana shughuli zake anazozifanya anaifanya familia inakula, wakati mnasubiri hiyo changamoto ipite, na baada ya kupita mnaendelea na maisha yanayowezekana kuwepo. Kwa hiyo wakati mwingine wanaume wanaweza kumkopesha mtu mwingine, mwanamke mwingine, tena kwa kiwango kikubwa alichoomba mwanamke kuliko kumkopesha mke wake. Na mkewe akimwambia ninahitaji fedha, anamwambia sina fedha kwa sasa hivi, wakati mtu mwingine amekuja kwake na amempatia mazingira ambayo yanawezekana kufanyika kuwepo. Kwa hiyo mimi niseme tu binafsi katika swala la ushirikishaji kwenye mambo ya kiuchumi, mimi ninakutia moyo baba kwamba mshirikishe mkeo kulingana na uwezo alionao na kumuonyesha maeneo ambayo yanamfaa kuweza kufanya ili at least awe sehemu ya mtu anayechangia kwenye masuala hayo ya kiuchumi. Lakini sio hivyo tu, aweze pia kujua hizo shughuli za kiuchumi zikoje, na hata namna mnapokuwa mnakaa kuweka mipangilio Ya shughuli mbalimbali na matumizi, mnapata nafasi ya kuweza kuiona. Lakini pia kwenye mazingira haya ya ushirikishaji kuna swala la muda wa kazi na familia, kwamba watakatifu katika masuala ya familia unahitaji kutenga muda wa kazi na muda wa familia. Lazima utenge muda kwamba huu ni muda wa kufanya kazi. Kutokutenga muda wa kazi unaathiri sana familia kiasi cha kwamba mahusiano ya wanandoa yanaingia dosari, watoto wanakosa baadhi ya mahitaji ambayo wangeweza kuyapata kwa mazingira yaliyopo. Kwa hiyo najaribu kushauri kwamba wakati mwingine baadhi ya kazi ambazo zinaleta changamoto za kuifanya familia iwe mbali muda mrefu sana, huwa zinaleta riski na changamoto ambazo ni kubwa. Kwa hiyo ninapenda kukutia moyo kwamba ni vizuri kutengeneza mazingira mazuri katika masuala ya muda wa kazi na muda wa familia, kwamba uwe kazini lakini kuwe na muda ambao una uwezo wa kuwa nyumbani. Lengo la kuwa nyumbani wakati mwingine mpaka nyumbani unapofika unahitaji mawasiliano kama wanandoa, na hili ni kwa wanaume na wanawake wanapokuwa kazini, kwamba kazi zao, muda wao wa kazini wakati mwingine wanautumia mpaka nyumbani au wanautumia kazini muda mrefu, unarudi nyumbani unakuta umetoka watoto wamelala, unarudi watoto wamelala. Kwa hiyo hata watoto hawawezi kumfahamu baba, hawawezi kujua mapenzi ya baba yakoje au mapenzi ya mama yakoje katika mazingira yanayowezekana. Kwa mimi ningependa kukushauri kwamba tengeneza mazingira mazuri katika maisha yako, kuhakikisha kwamba unafanya muda wako wa kazi, unapomaliza kazi unaenda nyumbani, familia inakuona kwa wakati na unakuwa na muda wa kuwa na hiyo familia. Kama una shughuli ambazo umeamua kuondoka nazo kazini kwenda kuzifanyia nyumbani, ubalansi muda. Ukifika nyumbani fanya kwanza, toa kwanza muda kwa ajili ya familia yako, muda kwa ajili ya watoto na muda kwa ajili ya mkeo au mumeo. Ili kuweka katika mazingira ambayo yana mafanikio mazuri yanayoweza yakawepo. Hili ni kwa wanaume na wanawake. Wanapokuwa kazini, kazi zao mara nyingi muda wao na familia na waume zao na watoto hupoteza mahusiano kutokana na upendo na furaha na mafanikio, jambo ambalo wengi wanapata changamoto na linaleta shida, wakati mwingine familia zinasambaratika. Kwa hiyo ninapenda kuwatia moyo kwamba tuwe na muda mzuri, tubalance muda wa kazi na muda wa kuwa kwenye familia, kwamba ni vizuri kutengeneza mazingira mazuri kwamba kama familia mnatakiwa mfanye kazi, mnatakiwa muwe kwenye na muda wa familia, mnatakiwa pia kuwa na muda wa jamii ile inayowazunguka. Haya ni maisha ambayo yanapaswa kuwepo. Hivi ni vitu ambavyo mnashirikishana kama wanandoa, mnashirikishana, ni vitu ambavyo vinatengeneza mahusiano yanayokuwa mazuri, yanajengwa na wanandoa, yanakaa vizuri bila kuleta madhara yoyote. Ni vizuri sana kuweka mpangilio wa muda wa kazi, wa familia, maisha ya wanandoa, namna ambavyo mnaweza mkaendeleza kustawi, madhara yake ambayo mnayaona yanaweza yakatokea kuwepo, namna ya kuyadhibiti, lakini muda ambao unaweza kuwatosha ninyi kwa yale yanayowezekana kuwepo. Kutenga muda wa kusikiliza, kumsikiliza mtoto, kumsikiliza mme, kumsikiliza mke. Tafadhali usikose muda kwa ajili ya hawa watu, ni muhimu sana kwa ajili yako, kwa sababu kuna wakati utaihitaji jamii, kuna wakati utamhitaji familia na watoto, kuna wakati utamhitaji mme au mke. Kwa ni lazima utenge muda wa kusikiliza, kujali na kukimiza mahitaji ya mtu huyu ambaye Mungu amekujalia kukupa kuishi pamoja na yeye katika nafasi zile ambazo Mungu anakujalia kukupatia. Pia katika mazingira haya kuwa na huruma na matendo mema kwa watu ambao wanahitaji misaada kwenye familia yako. Mruhusu mkeo atoe hiyo misaada kwenye familia yako. Unapokuwa uchumi ni wa kwako peke yako, watakuja wahitaji nyumbani na wewe haupo, na wataondoka bila chochote. Kumbe mngelikuwa mnashare katika masuala ya kiuchumi na shughuli zingine, mama ndiye mtu ambaye ni wa pekee anayekutwa na watu kwenye familia wakiwa wana uhitaji, na yeye atasikiliza uhitaji wao na atawapatia. Kwa mazingira kama hayo, na ndipo unaweza ukatengeneza milango mbalimbali ya baraka ambazo Mungu anaweza kuzifanya kwa ajili ya maisha yako. Mungu ametengeneza mazingira mazuri katika familia ya kwamba mama ndiye ana wajibu mkubwa wa kujua majukumu na utekelezaji katika maisha Ya watu mbalimbali kwa namna ambavyo Mungu ametupatia kwenye hii dunia. Mahusiano ya ndugu wa pande zote ni vitu ambavyo mnatakiwa kuvibalance na kuviweka vizuri katika mazingira. Kuweka utaratibu wa pamoja. Kusiwe na upendeleo kwamba baba unahudumia sana familia ya kwenu na familia ya mkeo wao huwezi kuwahudumia. Kwa maana ya kwamba pengine ulitoa mahari nyingi au ulitoa mahari kubwa, haina maana hiyo. Mnapaswa kuweka balance kwa maana ya kwamba namna gani mnazihudumia familia zenu, kama mna wazazi, mna ndugu, mna jamaa, wala ambao mnao. Mnapotaka kuwahudumia ni vizuri kutengeneza mazingira mazuri, kutoa taarifa za misaada mnazozitoa na sio kutengeneza misaada hiyo kwenye familia zenu kwa namna ya kificho, ambayo siku itakapowekwa wazi italeta dosari kwenye mahusiano yenu, na wakati mwingine inaweza hata ikakata mawasiliano na mahusiano yenu mlionayo kwa mazingira yaliyopo. Kwa hiyo ni vizuri kufanya mazingira na mazungumzo mazuri. Wakati mwingine kuna ndugu anahitaji kuja kuishi kwenu, ni lazima muongee mapema kabla hajaja. Sio mgeni anaingia anakaa mpaka wiki nzima, mwezi, baadaye unamwambia mkeo kwamba huyu amekuja kuishi, huyu amekuja kufanya hii. Sio taratibu nzuri. Ni vizuri mkazungumza mapema kabla ya huyo ndugu au jamaa hajaja nyumbani. Ni vizuri kuwaeleza. Kwa hiyo ni vema kufanya, lakini pia familia mnazihudumia kulingana na uwezo wa kiuchumi pia walionao. Kwa sababu unaweza ukakuta familia moja uchumi wake uko chini zaidi kuliko familia nyingine. Kwa hiyo iliyoko chini itahitaji msaada mkubwa zaidi kuliko familia ile ambayo uchumi wake uko vizuri. Kwa hiyo ni mambo ambayo mnatakiwa kuyabalance na kuyaweka vizuri katika maisha. Ni moja ya mambo ambayo yako kwenye kiwango cha kushirikishana kama wanandoa kwenye maisha na mahusiano mnayoendelea kuyaishi siku hadi siku. Namna gani mnaishi pamoja na marafiki wa mmeo, marafiki wa mkeo na marafiki wa watoto wenu? Ni namna gani mnaweza mkawabalance kuishi nao pamoja na kushauriana kwamba rafiki huyu achana naye kwa tabia alizonazo pengine sio nzuri, unaachana naye. Rafiki huyu pengine hajakaa vizuri kwa mazingira haya, usishare pa mazingira ndio. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mnaweza kushare, mnashirikishana kwa pamoja kwamba hapa sawa, hapa sio sawa. Lakini pia ushirika wa wanandoa na jamii ni wa muhimu sana. Kwa sababu gani? Pale mnapoishi kuna jamii. Ni vizuri mwanamke awe na ushirika mzuri na jamii mnayomzunguka, lakini baba unatakiwa kuwa na ushirika mzuri na wanajamii mnaozunguka. Watoto wenu wanapaswa pia kuwa na ushirika mzuri kwenye familia. Mkubali watoto wenu kukosolewa na watu wengine, kwa sababu hawataishi peke yao, watahitaji kuishi na wale watu. Na hata watakapofikia umri wa mtu uzima wa kufanya maamuzi, wataamua kuishi na mtu mmoja kutoka kwenye hizo familia zilizo nje ya jamii mlionayo. Kwa hiyo ni vizuri kutengeneza mahusiano haya ili wajifunze, waone namna gani wanaweza wakaishi na familia zao, namna gani wanaweza kuishi na jamii zao, na namna gani wanaweza kuishi na watu wengine katika mazingira yao. Lakini ni namna gani mnaweza mkashirikishana kuzitimiza na kuzifikisha ndoto. Unapomuoa au unapoolewa, ni lazima utamkuta huyo baba au mama ana maono na ndoto zake anazozikusudia kuzifikisha. Badala ya kuziua, mimi ninakushauri ni vizuri ukazitimiza, kwamba kama mumeo ana ndoto za kuwa pengine mwanasiasa, msaidie, umuunge mkono ili afikie hiyo ndoto yake. Kama mkeo ana ndoto ya kuwa mfanyabiashara mkubwa au anatakiwa kuwa designer, msaidie aweze kuzifikia hizo ndoto. Na wasii wanawake mara nyingi huwa wanapoteza ndoto zao kila wanapokuwa wameolewa. Ninawaomba wanaume, fungueni fikira zenu, muwape fursa wanawake waweze kufikia pia ndoto zao, na ninyi waweze kuwasaidia kuzifikisha ndoto zenu. Tengenezeni mazingira yanayoweza kurithishwa na sio mazingira yanayoweza kukidhi mahitaji tu ya familia kwenye maisha yenu. Kila mtu ana ndoto zake, anapaswa kuzifikisha kwa mazingira aliyopo. Kwa hiyo wakati mnaoa na kuoana, mlikutana kila mtu ana maono alionayo. Kwa hiyo mnapaswa kuyatengeneza yale maono ili myaweke kwa pamoja. Wakati mnayatekeleza, kila mmoja anaweza kufanikiwa kuishi kwenye ndoto yake ambayo yeye alikusudia kuiona katika mazingira ambayo yanawezekana kufanyika kuwepo. Ni swala la muhimu na ni la msingi sana kuhakikisha kwamba ndoa yenu haiwezi kuathiriwa na utekelezaji wa kutimiza kwa ndoto zenu. Kuna ndoto zingine zinaweza zikatimizwa lakini zikaifanya ndoa yenu ikasambaratika. Kwa hiyo ni vizuri mziangalie ndoto hizo, mnapozitimiza ziiunganishe ndoa yenu na kuiboresha badala ya kuisambaratisha. Kuna baadhi ya changamoto tu chache kwenye mambo haya ya ushirikishwaji ambazo mnapaswa kukabiliana nazo. Tamaa mbaya kwa wanaume, kutokuridhika Na mke mmoja, visasi kwa wanawake kutoka nje ya ndoa, kumpuuza mke mara anapotoa mawazo yake, kutokumsikilizwa kwa mazingira. Hizi ni dosari ambazo huwa zinajitokeza. Kukosa utii kwa mke na kwa mke kwa mume, unakosa ule utii. Hizi ni changamoto chache ambazo zinaleta changamoto kidogo kwenye ushirikishwaji. Matumizi mabaya ya simu na mitandao. Hii ni changamoto. Unakuta kuna changamoto kama hizi kwamba katika matumizi, unakuta matumizi ya simu kati ya mume na mke, matumizi yao yanakuwa sio mazuri kwenye hiyo mitandao, na hii wakati mwingine inaleta changamoto ambazo zinasababisha unakuta mwanaume simu yake haiwezi kuguswa na mke wake na mwanamke simu yake haiwezi kuguswa na mume wake. Ni sawa kwa mazingira yanayowezekana kuwepo, na wakati mwingine unalazimika kukubaliana, lakini kimsingi katika swala la kimungu, kwa watu mnaotembea kwenye maono ya aina moja, haipo sababu ya mmoja kutokuwa na haki hata ya kuona simu ya mwenza wake. Kama ni Wakristo ambao mmempa Kristo maisha na mnaishi kwa uaminifu kila mtu kwa ajili ya mwenzake, hakuna mtu aliye na maono nje ya mwenzake, hakuna sababu ya kumnyima mwenzi wako simu. Ila kama una ndoto na maono mengine pengine kwake huyo mtu unapita tu kwa muda, baadaye utakuwa na maisha yako, ni sawa. Unaweza usimruhusu kuona kuwa na mambo ya kwako ambayo yeye hapaswi kuyafahamu, lakini huwa yanaleta dosari na changamoto kubwa katika masuala ya kimahusiano ya kuishi. Lakini ni vizuri kutengeneza mazingira ya share kwenye mambo ya kimtandao, mambo yakawa wazi kwa namna ambavyo inawezekana kuwepo, na kuepuka vitu ambavyo mwenza wako akiviona vinaweza vikaumiza moyo wake na kumfanya katika mazingira yaliyo magumu. Lakini pia kushindwa na kutawaliwa na asili ya ukoo ambayo iko kinyume na mapenzi ya Mungu. Kuna asili ambazo tumedhirisi kutoka kwenye familia zetu ambazo zinakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, zinapoinuka huwa zinaleta madhara kwenye mahusiano kwa sehemu kubwa. Lakini pia kulazimisha kulea watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa bila mazungumzo au ridhaa ya hawa wanandoa. Kunapokuwa mmoja amezaa nje, pengine mmeoana, huyu akiwa amezaa au umeolewa ukamkuta mume ana watoto na anawaleta nyumbani, wasiletwe tu kwa lazima, lakini mridhiane kukaa na watoto waletwe nyumbani ili muweze kuishi nao kwa mazingira mazuri, ili na wao waweze kufikia ndoto zao zinazowezekana kuwepo. Mila na desturi kandamizi ambazo zinakuwepo kwenye familia ambazo huwa zinaleta shida mara nyingi. Kwa mfano, mila za Kisukuma kwamba mwanaume ana haki ya kuleta mke mwingine, lakini mwanamke anabaki kuwa na mume huyo huyo mmoja. Kuna mila ambazo sio rafiki zinazokuwa kandamizi kwenye makabila mbalimbali. Hizo nazo pia huwa zinaleta changamoto kwenye ushirikishwaji wa mahusiano ya wanandoa. Lakini pia kukabidhi mali kwa ndugu wa mume au wa mke. Mtu anaamua mali zake alizonazo, wanaishi mume na mke, lakini unakuta mali amezikabidhi upande wa ndugu zake, wala sio mke wala sio mume. Kwa hiyo hiki pia huwa ni changamoto ambayo inaweza ikaleta dosari kwenye mahusiano mlionayo au ushirikishwaji kwenye mazingira yanayowezekana kufanyika kuwepo.